Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.
الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، إن موضوع خطبتنا اليوم سنعيش مع حديث واحد من أحاديث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، حيث سنعرف وسنتأكد أن الرسول صلى الله عليه وسلم قدم الأم ثلاث مرات على الأب. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo ndani ya msikiti huu, eneo hili la Njoro katika manispaa hii ya Moshi, tutaishi na hadithi moja miongoni mwa ahadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Hadithi moja tu, hadithi ambayo kwanza kabisa ni sahihi, ameipokea al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 5971 na ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 2548 min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu wa ardah. Na msimulizi wa hadithi hii kutoka katika kinywa kitukufu, kinywa kitakatifu, kinywa cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kinywa kisichojua kusema uongo hata mara moja, kinywa ambacho kikitamka kinatamka ni wahyi tupu, ni ukweli mtupu, ni haki tupu, hakuna batili hata kidogo. Katika Suratu Najmi, kinywa hiki cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na maneno yake kwa ujumla yamesifiwa na kupewa tazkia pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wama yantiqu anil hawa. Na Muhammad akisema na Mtume Muhammad akiongea, haongei porojo, haongei kutokana na matamanio ya nafsi yake. In huwa illa wahyu yuha, si vinginevyo kila anachokisema ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hadithi yetu ya leo, khutba yetu ya leo, tutaishi na hadithi moja, hadithi iliyo sahihi na iliyo wazi kama uwazi wa jua pindi unapokuwa katikati ya mchana. Ndugu zangu, khutba yetu insha Allah haitozidi nusu saa kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, tuna janaza katika msikiti wetu, na ndio uliotutoa Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke leo hii Ijumaa ya tarehe 20 mwezi huu wa 10 mwaka huu 2017. Tumeacha ya kwetu na mimbari zetu na familia zetu, tumekuja kwa jambo kubwa kabisa, kwa sababu msiba huu ni msiba mzito sana kwetu na umetugusa kupita maelezo, kwa sababu aliyefariki ni mama katika mama zetu. Waislamu, sababu ya kwanza tuna msiba na baada ya sala tunategemea kuzika. Sababu ya pili, tokea saa 4 usiku ya jana Alhamis tumeingia majira ya saa 2 au saa 3 ya asubuhi ya leo, ilikuwa hakuna kupumzika. Kwa hivyo hata sura yangu mkitazama ina uchovu wa hali ya juu. Kwa hivyo kwa sababu hizi kuu mbili hatutokuwa na khutba ndefu biidhnillahi taala. Anwani ya khutba yetu ya leo kupitia katika hadithi hii, kichwa cha habari kinatuambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtanguliza mama mara tatu kuliko baba. Hii ndiyo khutba yetu ya leo. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amemtanguliza mama mara tatu kuliko baba. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati. Kutoka kwa Abu Huraira, radhi za Allah zimwendee, hadithi aliyopokea Bukhari na Muslim kama nilivyotangulia kusema, anasema mtu mmoja aliwahi kumjia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na kumuuliza ya kuwa, ewe Mtume wa Allah, hebu nielimishe, hebu nifundishe, hebu nihabarishe, hebu nifaidishe, ewe Mtume wa Allah, ni nani katika watu anayestahiki mimi kuwa naye karibu zaidi kuliko watu wote? Ni yupi anayestahiki ukaribu Katika viumbe wote wa Allah ni yupi anayestahiki huduma zote kutoka kwangu, heshima zote kutoka kwangu, unyenyekevu wote kutoka kwangu? Nambari moja ni yupi? Ni sawa au ni zaidi ya hata ya mboni ya jicho langu, ewe Mtume wa Allah. Waislamu, kipi alichokisema Mtume Muhammad? Alimwambia nini? Mke wako, hani wako, godoro lako. La, hakusema tena mtoto wako tunda la jicho lako, mtoto wako mkono wako wa kulia au wa kushoto. Hakusema, hakumtaja mtu wa aina yoyote isipokuwa mtu mmoja. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anavyosema, ya Rasulullah, ni nani katika watu anastahiki mimi kumfanyia ukaribu wa hali ya juu, kumpa msaada zangu zote wa hali ya juu? Huyo ndo nimpe ile priority ya kwanza kabisa katika maisha yangu. Mtume akamwambia, ummuka, ummuka, mama yako mzazi. Sahaba akataka apate mtu wa pili, akasema thumma man, qala thumma man, kisha ni nani baada ya mama, ewe Mtume wa Allah? Akitegemea Mtume atamtaja mtu mwingine, lakini Mtume maksudi kabisa karejea akasema ummuka, mama yako. Sahaba akaendelea na yeye akasema qala thumma man, kisha nani ewe Mtume wa Allah baada ya mama? Umempa mama nafasi ya kwanza, ukampa mama nafasi ya pili, baada ya mama nafasi ya tatu ni nani ya Rasulullah? Mtume akamwambia ummuka, mama yako mzazi. Sahaba hakuchoka, akaendelea kuuliza suali la nne kwa mara ya nne, qala thumma man, akasema kisha nani ewe Mtume wa Allah? Baada ya Mtume kusema mara ya kwanza ummuka, mama yako, mara ya pili ummuka, mama yako, mara ya tatu ummuka, mama yako. Sahaba alipouliza mara ya nne, Mtume akasema qala abuka, akasema baba yako. Mama ametajwa mara tatu, mama ametangulizwa mara tatu kuliko baba. Hadithi hii Waislamu tukiamua kuondoka nayo, tukaamua kuifanyia kazi, hadithi hii yatosha mimi na wewe kujua thamani ya mama zetu waliotubeba katika matumbo yao miezi 9, wakajifungua kwa shida, wakatulea na kutunyonyesha miaka 2. Na si hilo tu, hata uote ndevu, hata uote mvi, hata uote upara, madama mama yako yuko hai, anakuchukulia wewe kuwa bado ni nunu wake, mtoto wake mchanga kabisa. Walidhalika Waswahili tunasema mtoto hakui kwa mama. Waislamu, hii khutba ilikuwa inahitaji saa nzima, lakini nimekwisha ahidi nitaizungumza nusu saa. Ndugu zangu, hii ndio hadithi yetu na hii ndio nafasi ya mama ambayo amempa mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara tatu nzima. Waislamu, Allah ametuhusia kwa ujumla kuwatendea wema wazazi wetu wawili, na katika aya hizi tatu nitakazokusomea utaona wametajwa wote wawili, kisha mama anakuja kupewa tena nafasi maalumu kama mama. Tukienda katika suratu Al-Ankabut, sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyosema. Allah anasema ووصينا الإنسان بوالديه حسنا, na tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wote wawili. Aya ya kwanza katika suratu Al-Ankabut. Njoo katika sura ya Luqman, sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anasemaje. ووصينا الإنسان بوالديه, na tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili.
Anaposema tumemuhusia mwanadamu juu ya wazazi wake wawili, au katika Suratul Ankabut tumemuhusia mwanadamu kuwatendea wema wazazi wake wawili, manake baba pia yumo humo ndani. Lakini katika sura hii ya Luqman Allah anaanza kumzungumzia mama nafasi yake, kisha akataja ile illa, kwa nini mama apewe nafasi mara tatu kuliko baba. Allah subhanahu wa ta'ala akasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake mzazi, amembeba mama yake mzazi, na kubebwa kwa hapo si mgongoni, si mapajani, bali ni ndani ya tumbo lake. Hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake mzazi ujauzito wake kwa udhaifu juu ya udhaifu. Hauoni mama anastahiki sifa hizi? Mimba tu inapoingia tu, baadhi ya wamama anachukia hata harufu ya chakula. Mimba ya mwezi mmoja tu, ndani kumepulizwa perfume, udi na manukato, yeye anahisi tumbako inanuka katika nyumba yake. Hauoni ya kuwa badala ya kula chakula cha maana anatafuta udongo na mawe aweze kutafuna. Miezi 9 anafika stage hata haruhusiwi tena kulala chali, kulalia mgongo wake. Anaambiwa lazima muda wote huu, miezi yote hii iliyosalia na kubakia, uwe unalalia ubavu wa kulia au kushoto. Ukilala chali ukalalia mgongo wako, mtoto wako unaweza ukammaliza. Mama anamjali mtoto wake tokea yumo ndani ya tumbo lake. Asipotikisika tu siku hii ya leo anahangaika na kurudi kwa hospitali, anasema leo sikusikia akitikisika au kunipiga mateke. Mateke yako ndani ya tumbo lake ni raha kwake. Usipopiga mateke anapata mashaka. Mwanangu, kipenzi changu, chalii wangu, nunu wangu, amefariki nini ndani ya tumbo langu? Waislamu, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake kwa udhaifu juu ya udhaifu. Wa hamluhu wa fisaluhu, hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain, amembeba, amemnyonyesha mpaka anamwachisha ziwa. Zoezi hili mama alilichukua kwa muda wa miaka 2, miezi 9 ya mimba na miezi mingine iliyosalia ya kumnyonyesha, kumbeba. Wakati huo godoro lako likiwa ni mapaja yake. Mapaja yake si godoro lako peke yake, bali hata ni choo chako. Mara ngapi umemkojolea? Mara ngapi umemnyea? Mara ngapi umemnyima usingizi? Kisa tu gesi na kusumbua tumboni, na yeye anahangaika na wewe hapati usingizi. Walidhalik, Uislamu umemtanguliza mama mara tatu kuliko hata baba. Ndugu zangu Waislamu, katika sura hii ya Luqman, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea akatuambia sisi sote, anishkur li waliwalidayka ilayya almasir, ewe mwanadamu nishukuru mie Mola wako na washukuru wazazi wako wawili. Asiyemshukuru mzazi wake hawezi kumshukuru hata Mola wake. Kwangu mimi nyote mtarejea. Waislamu, wasia hizi zikaendelea tena kwa mara ya tatu katika suratu Al-Ahqaf, pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema tena, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, juu ya wazazi wake wawili kuwatendea ihsani na wema.
Kisha akaeleza tena mama nafasi yake na tabu alizopata, akasema hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, amembeba mama yake mzazi kwa tabu na akamzaa kwa tabu. Katika Suratul Luqman anasema hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin, amembeba mama yake kwa uchovu wa hali ya juu, kwa udhaifu wa hali ya juu, kwa unyonge wa hali ya juu, na akamzaa kwa uchovu wa hali ya juu na kwa udhaifu wa hali ya juu na kwa machovu ya hali ya juu. Katika Suratul Ahqaf anasema hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha, amembeba mama yake mzazi kwa tabu na shida na akamzaa kwa tabu na shida. Walidhalik, katika zama za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah, mtu mmoja alimbeba mama yake mzazi kutokea nyumbani. Alipofika naye pale katika Al-Kaaba, nyumba kongwe kabisa, nyumba ya kwanza kujengwa na Allah kwa ajili ya kufanya ibada, msikiti wa Makka. Tawafu unazunguka mara saba, kati ya milima miwili Safa na Marwa unazunguka mara saba. Alimbeba mama yake mzazi katika pointi zote na nguzo zote za hija, mama anatekeleza akiwa juu ya mgongo wa mtoto wake. Kisha anamfuata Saidina Umar, anamwambia unaonaje, nimejaribu jaribu walau kidogo kutekeleza haki yake, walau kidogo kile alichonifanyia tokea aliponibeba akanizaa akafanya akafanya akanilea. Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah alijibu nini? Naye anashuhudia tukio, kijana kimbeba mama yake mzazi juu ya mgongo wake, hakuna farasi wala ngamia wala punda, mgongo wake ndio sawa na farasi kwa mama yake au punda au ngamia. Asema, ya Amira al-Mu'minin, niambie nimetekeleza haki yake tokea nyumbani nimembeba, na ninakuahidi nitatekeleza naye ibada yote ya hija hali ya kuwa yuko juu ya mgongo wangu na sitomtua chini. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Na kipi alichokisema Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akiwa waziri wa pili katika mawaziri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahaba wa pili kwa utukufu na kwa daraja katika Uislamu, mwanafunzi mkongwe wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anaulizwa na sahaba mwenzake, nipe fatwa, nipe majibu, haya niliyofanya kwa mama yangu mzazi, waonaje, nimetekeleza haki yake au bado sijatekeleza? Kipi alichokijibu na yapi aliyoyasema na kipi kilichojiri? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Warham Allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwat almuslimin ajma'in, amin ya rabbal alamin. Ikhwata alislam wal iman, ahbab rasulillah, ha ana a'udu ilaykum أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين وأن يجعلنا من المخلصين وأن يجملنا دائما وأبدا بالعافية والصحة والكمال، وأن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah Sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na tupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, na tuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika. Atusameh makosa yetu na wasameh wazazi wetu makosa yao, walio hai atuwekee, atuhifadhie kama mboni ya macho yetu, na waliokwisha tangulia awapokee kwa mikono miwili, awalaze pahala pema peponi. Ndugu zangu, Sayyiduna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wardah, nini alichokisema, alichokijibu? Hali ya kuwa kijana sura yake na furaha, kijana akidhani ya kuwa ameweza kumlipa mama kwa uzito wake, akitegemea Umar akimpa CV akimwambia kwamba wewe umefanya, umemlipa mama yako kabisa, umemtendea haki kabisa. Umar alikunja uso, ndugu zangu, huku akiwa ana hasira. Hili swali la kuliniuliza mimi, nani anayeweza kumlipa mama? Akamwambia, wallahi fanya utakavyofanya, mbebe juu ya mgongo wako maishani mwako, huwezi kulipiza miezi 9 alizokubeba katika tumbo lake na shida ulizokuwa ukimpa. Hujatekeleza haki yake hata robo yake. Anamwambia nenda juu, rudi chini, jipige kwenye ukuta, fanya ufanyalo, utajitahidi tu kupata baraka zake na dua zake, lakini huwezi kumlipa mama yako mzazi. Ndugu zangu Waislamu, moja ya wema waliopita, nikiwa mwishoni mwa hotuba yangu, alionekana siku moja aking'ang'ania kaburi la mama yake mzazi. Ndugu zangu, ni mwana wa chuoni mkubwa huyo, ni msomi mkubwa, ameisoma Qur'ani tukufu ipasavyo, amesoma sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ipasavyo, ana wanafunzi chungu nzima katika ulimwengu. Lakini siku alipofiwa na mama yake mzazi, alionekana zaidi ya mtoto mdogo. Walishindwa kumtoa kwenye kaburi lake, kutwa nzima yuko juu ya kaburi na analia. Ilibidi wamwache, wakasema mwacheni, pengine ataondoa dukuduku lake na atapumzika. Baadaye wakamuuliza, wakamwambia, si mara ya kwanza unapata msiba, tunakumbuka uliwahi kuzika mke wako kipenzi chako, uliwahi kufiwa na fulani na fulani na fulani katika jamaa zako. Kwa nini leo unafanya hivi vituko katika kaburi la mama yako? Ametamka maneno Waislamu, anasema walima la abki, walima la abki, kwa nini nisilie mie? Niacheni nilie. Kwa nini? Anasema waqad ughliqa alayya babun min abwabil janna, mlango katika milango ya pepo leo imefungwa juu ya uso wangu na hautofunguliwa milele. Mlango wangu wa peponi leo umefungwa. Ulikuwa wazi pale mama yangu alipokuwa hai, lakini leo mama ameondoka, mlango umefungwa, hautofunguliwa mpaka akhera. Kwa nini nisilie? Kwa nini nisijute? Nimepoteza kitu chenye thamani katika ulimwengu huu. Mlango wangu wa peponi umefungwa milele. Nimepoteza mama yangu mzazi ambaye ndiye mlango wangu wa peponi. Ndugu zangu, nihitimishe khutba yangu katika Jamiu Tirmidhi. Abu Dharr al-Ghifari, sahaba mkubwa, amekutana na rafiki yake mmoja, anamtaka ushauri juu ya mavutano yaliyopo baina ya mama yake mzazi na mke wake. Anamwambia, mama yangu anazeka vibaya, huyu bibi Bi mkubwa anakwenda kombo, sasa ananiingilia katika mapenzi yangu na mke wangu. Mama yangu sasa hamtaki mke wangu, kila kukicha ama mimi ama mke wako, kila kukicha mke wako huyo simtaki, lakini mimi nasema mke wangu ni barafu wa moyo wangu, siwezi kumwacha mke wangu. Mama yangu anazeka vibaya huyu bibi. Sahaba Abu Dharr al-Ghifari alimgeukia, alimpa maneno, alimwambia nimepata kumsikia kwa masikio yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akisema, alwalidu fi awsati abwabil janna fa in shi'ta fa'adhi dhalika albaba au amsikhu au kama jaa. Anamwambia, we fulani, unathubutu kuniambia mama yako anataka hivi, lakini hautotekeleza. Unajisifia mke wako, unajua kupenda wewe, mkeo amekushika wewe, mama yako amezeka vibaya, hamtaki mke wako, yani wewe unaona ni sifa, sio kutuhadithia. Anasema nimemsikia kwa masikio yangu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba wazee, wazazi, siku ya Kiyama watawekwa katikati ya milango ya peponi, katikati ya milango, hakuna wa kuingia mule ndani mpaka wao watie tiki. Kisha sahaba akasema, akamwambia yule bwana ambaye anasema mke wangu siwezi kumwacha kwa sababu ya kelele za mama yangu, akamwambia nakuhusia, huu mlango ukiutaka uhendo uihifadhi, usiupoteze huu mlango, ni muhimu sana kwako, na shauri lako ukiupoteza itakula kwako. Ndugu zangu, niseme neno la mwisho. Imethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyo sahihi, anasema pepo ya mtu ipo katika nyayo, chini ya nyayo ya mama yake mzazi. Aljanna tahta aqdami al-ummahat. Hadithi hii wengi katika wanawachuoni wa hadithi wameitia doa, lakini iko nyingine iliyokuja katika njia nyingine iliyo sahihi iliyosema alzimha fa inna aljannata tahta qadamaiha, shikamana na mama yako mzazi, kuwa karibu naye, hakika ya pepo yako iko chini ya nyayo zake. Nyie ambao mama zenu bado wako hai, mlango huu msiupoteze. Pepo zenu ziko chini ya nyayo zao. Leo ungeambiwa mabunda ya pesa mama kayakanyaga katika nyayo zake, ungejipendekeza sana, ukamwosha miguu, ukamkata kucha, ili mradi tu uweze kuzichomoa zile bunda za pesa. Sasa chini ya nyayo yake kuna kitu chenye thamani kuliko pesa na dunia na vilivyomo ndani yake. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala amsameh mama yetu huyu na mzazi wetu. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ampe subira ndugu yetu Sheikh Abdullahi Masawe na kaka yake Talib Masawe kwa mtihani mkubwa kabisa walioupata. Tukiwa ndani ya msikiti wa Ijumaa, tumwombe Allah amrehemu na amsamehe mzazi wetu Birukia binti Said binti Ismail Masawe. Lakini pia Allah awape subira watoto wake, Allah awape subira watoto wake, ndugu yetu Sheikh Masawe pamoja na ndugu yake Bwana Talib. Ndugu zangu, maisha ya dunia hivi ndivyo yalivyo. Hakuna atakayeishi milele katika maisha haya. Wazazi wetu wataondoka na sisi tutaondoka, Wanaokuja wataondoka, mpaka ifike stage dunia nzima hakuna atakayepatikana katika wale walio hai. Cha msingi kujiandaa na safari hii ya akhera na kuombea dua njema wazazi wetu hawa. Msiba huu kwangu ni mzito, sembuse kwa ndugu yangu Masawe ambaye amekaa katika tumbo la mama yake miezi 9. Tumwombee dua, Allah ampe subira yeye na ndugu zake na familia kwa ujumla. Lakini pia tumwombee Allah, hichi ndio cha msingi sana, amsamehe mama yetu na ampokee na amlaze pahala pema peponi. Wito wangu wa mwisho, wewe ambaye bado una mzazi, hujachelewa, na kama umekwisha ondoka hujachelewa pia, kwa kuwa shekhe alisema baada ya maziko nyumbani kwa marehemu, watanitaka tena nisimame niseme mawili. Hapo nitakupa faraja wewe ambaye wazazi wako wamekwisha ondoka, pengine hapa ulipo unajuta, nifanye nini sasa? It's too late. Leo unasikia mawaidha kama ndo mara ya kwanza, nakwambia usijute sana, ni mipango ya Allah, lakini bado unayo chansi nyingine ya kuwatumikia hali ya kuwa bado wako kaburini, kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie mkusanyiko wetu huu kuwa ni mkusanyiko wenye kheri. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'ana a'da'a ad-din. Allahumma ighfir laha warhamha wa tajawaz anha. Allahumma akrim nuzulaha wa wasi' mudkhalaha waghsilha bil ma'i wath-thalji wal barad ونقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدل لها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها. اللهم ارحمها فأنت بها راحم، ولا تعذبها فأنت عليها قادر، والطف بها وبنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا تحرمنا أجرها ولا تفتنا بعدها، واغفر لنا ولها ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة، أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، ndugu zangu Waislam, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alhamdulillah, mengi yamekwisha zungumzwa tokea ndani ya khutba hadi makaburini. Hii ni kama ziada, na kwa kuwa nimeahidi jambo moja ndani ya khutba kulisema mara tu baada ya kumaliza khutba pamoja na sala na mazishi kwa ujumla, basi si vibaya nikatekeleza ahadi yangu hiyo na nikawakumbusha tena kwa mara nyingine, pamoja na kujikumbusha mimi mwenyewe, hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, huenda Wengi katika sisi tuna hamu ya kufahamu baada ya kufiwa na wazazi wetu wote wawili, je, kuwatendea wema na ihsani wazazi baada ya kufariki kwao, hili lipo au ndio basi ukisha wafukia kwenye mchanga zaidi ya tani 7 ukaweka juu ya miili yao ndio limeishia hapo, au bado tuna haki ya kuendelea kuwaenzi na kuwatendea wema na ihsani hata baada ya kufa kwao? Ni hadithi moja tu. Hadithi hii ndugu zangu, na mara nyingi nikizungumza napenda kutoa marejeo kwamba hii ni hadithi ipo kwenye kitabu fulani, nambari fulani. Ilmu ni bahari na wasomi sasa ni wengi. Kunapozungumza jambo la dini basi angalau utoe ushahidi. Hadithi hii imekuja katika Sunan ya Abi Daud, imekuja katika Sunan ya Abi Daud ukurasa nambari 5142. Hadithi ya Abu Usaid As-Sa'idi Malik ibn Rabi'a anasema ya kuwa bainama nahnu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam id dakhala alaina rajul, siku moja miongoni mwa masiku tukiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tahamaki akaingia mtu mmoja katika kikazi chetu kile, katika eneo letu lile. Rajulun min Bani Salama, mtu mmoja katika ukoo wa Bani Salama. Huyu mtu amekuja akihitaji kufundishwa, kuelimishwa, kuelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, akamwambia, ya Rasulullah, hal baqiya min birri abawayya shay'un abarruhuma bihi ba'da mautihima, ewe Mtume wa Allah, nimekuja kukuuliza, je, kuna kilichobakia katika kuwatendea wema wazazi wangu wawili baada ya kufariki kwao? Tulitegemea Mtume angemwambia hapana, kama duniani umejitahidi kuwatendea wema, utakwenda akhera kukivuna kile ulichokitenda duniani, na kama hukuweza kutumia chansi ile mpaka wamefariki, unakuja kuzinduka sasa hivi, pole sana, hii imekula kwako. Si ndio lugha zetu jamani? Mtume sallallahu alaihi wasallam anajua thamani ya wazazi wawili. Waislamu, katika khutba ya leo, aya moja katika suratu Luqman ni aya ya ajabu sana. Ni aya ambayo Allah anatuagiza kabisa tumshukuru yeye, kisha tuwashukuru nani? Wazazi wawili. Pale aliposema anishkur li wa liwalidayka ilayya almasir, ewe mwanadamu nishukuru mimi Allah na washukuru wazazi wako wawili. Katika Suratul Isra, wakati anazungumzia haki zake Allah, yapi yanayostahiki atendewe yeye na asitendewe asiyekuwa yeye, baada ya kuzungumzia haki zake anakuja kuzungumzia haki ya wazazi wawili. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ihsana. Amekwisha hukumu Mola wako, amekwisha kata shauri Mola wako ya kwamba na asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Kumwabudu Allah pasina kumshirikisha Ni wajibu wetu, lakini hii pia ni haki ya Allah, lazima tuitekeleze haki yake kwake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Wakati Allah anazungumzia haki zake, anatuambia nyie wanadamu, haki yangu mimi ni muniabudu peke yangu, mkitaka kuomba niombeni peke yangu, mkitegemea tegemeeni kwangu peke yangu, mkitaka msaada takeni peke yangu, mkitaka kila kitu nikusudieni peke yangu. Kisha akampa mzazi kwa nambari 2, akasema wabilwalidaini ihsana. Baada ya kuzungumzia haki zangu, sasa nazungumzia haki za wazazi wawili, na nimekwisha hukumu na kupanga na kukata shauri kabisa ya kuwa wazazi wawili watendeni wema. Hakuna kitabu kizuri duniani kama Qur'ani tukufu. Kitabu kinaeleza kwamba Allah nambari 1, baada ya kumtekelezea kwake, kiumbe wa pili anastahiki kutekelezewa ni nani ndugu zangu? Wazazi wawili. Allahu akbar. Kisha akasema imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma, imma ikifika pahali wazazi wako wawili umewadiriki duniani, umewakuta tena wamekuwa watu wazima sana, wako na wewe wote wawili au mmoja wao, fala taqul lahuma uff, usiwambie hata neno la uff. Kwa nini anasema wanapokuwa watu wazima watunze zaidi, wahendo zaidi, wathamini zaidi, usiwakere, kwa sababu Qur'ani inatuthibitishia tena katika suratu Yasin na sura mbalimbali kwamba mtu mzima kila anapokuwa mtu mzima akili yake inarudi tena kuwa kama mtoto. Mzazi anapofika miaka 70, 80, subra yake inaisha. Inawezekana kabla ya hapo alikuwa hakufokea, ataanza kukufokea, atakuwa mkali. Sasa ukimwambia dingi naye bana amezidi sana bana, mdingi bana kazidi bana. Kweli kazidi, kakuzaa, kakufikisha hapo ulipofika, mpaka umekuwa mjanja hadi unaamua kumkosoa. Kweli kazidi, ndio maana kakufikisha hapo ulipofika. Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema usiwaambie hata wala tanharhuma, usiwakaripie. Leo kuna watu wanakaripia wazazi wao kabisa. Kuna watu hawana adabu, anakuambia umetangulia tu kunizaa, ningetangulia mie pia ningekuzaa vile vile. Laana hii kubwa sana. Wala tanharhuma, usiwadhalilishe wazazi wako, usiwanyanyase wazazi wako. Waqul lahuma qawlan karima, daima wape maneno yaliyo mazuri. Wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma. Hii ni ibara ya kuwanyenyekea. Inamisha bawa lako la huruma la unyenyekevu kwao, manake kuwa chini ya maagizo yao, chini ya amri zao, chini ya maagizo yao. Hata ukuwe vipi, hukui kwa mzazi wako. Akikwambia piga magoti, piga na cheo chako na ushehe wako na elimu zako na mali zako, piga tu. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Daima wakumbuke kwa dua, useme ee Mola, warehemu wazazi wangu wawili kama ambavyo walivyonilea nilivyokuwa mtoto. Ndugu zangu, nirudi katika hadithi kisha tumalize, maanake huu muda pia si muda mwafaka. Binadamu tumbo lishaanza kuita tena, hata kusema huyu Kishki nilikuwa namuona kwenye TV, leo namuona live, ngoja nimsikilize. Atakuwa anaomba tuamalize hii pilau, naisikia harufu yake hapa. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi, mtakula pilau. Nipeni dakika 5 tu. Mzazi mmoja mtu mzima alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad kumshitaki mtoto wake, na hapa nataka munisikilize nyinyi watoto wa mjini. Mtoto amekuwa shekhe tajiri, shekhe bwana, ana mapesa bwana, kijana tu anaitwa bwana mkubwa, anaitwa mzee Peda J, majina Dar es Salaam, jiji la gharama, bwana mkubwa, raisi, Yani anapewa mkubwa, vyeo mbalimbali kwa sababu vikaratasi tu, pesa tu. Lakini hataki kumtunza baba yake. Akimwomba na mzee, hali ngumu, biashara haziendi bwana mzee, subiri bwana mzee, unasipeleka wapi? Mzee akikomba ya nini kwani baba hii pesa? Yani hii ni miongoni mwa, ukitaka kujua umelaaniwa, mzazi wako anakuomba pesa, wewe unamwambia ya nini? Wakati unaomba pesa kununua pipi wewe na Big G, wakati huo mdogo unatafuna pipi, alikuwa anakuuliza ya nini? Kenda kwa Mtume, sema ya Rasulullah, nimemzaa huyu, nimemlea huyu, nimemsomesha huyu, nimejinyima na nimempa. Leo amekuwa mkubwa, anajiweza, tajiri, ana heshima, yuko na watu hivi na vile, hataki kunipa katika mali zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaambia mwite, akamwita. Wakapandishwa katika mahakama ya Mtume Muhammad. Hakimu ni Mtume Muhammad, hahitaji wazee wa baraza, hahitaji mashahidi, ye mwenyewe ni zaidi ya genius, anaweza kutatua kwa sababu anaongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakutaka kumwambia he, kulikoni, kukoje, una nini wewe? Hakumwambia. Alitamka maneno, nahitaji kila mtoto maneno haya ayafanyie kazi. Alimwambia anta wa maluka li abik, wewe si chochote si lolote, achana na hivi gari vyako, mali yako, majumba yako. Wewe kuanzia wewe, mali yako, kila unachomiliki mnamilikiwa na baba yako mzazi. Jamani, hili tunalifahamu, tunalijua hili kwamba kuanzia wewe unavyovimiliki vyote si vya kwako, nyote nyinyi mnamilikiwa na baba yako mzazi na mzazi wako, kwa sababu chanzo cha wewe kuja duniani ni nani? Ni mzazi wako. Mtume anaambia wewe sio kumpangia bajeti, wewe na yeye na mali zako na kila kitu chako mnamilikiwa na huyo mzee. Ndugu zangu, mambo matano tunayotakiwa kuyafanya baada ya wazazi wetu kufariki kwa haraka haraka. Sahaba anamuuliza Mtume, kuna wema tena ninaotakiwa kuendeleza na kuwatendea wazazi wangu wawili hata baada ya kufariki kwao? Akasema naam. Mchezo haujaishia hapa. Wewe na wazazi wako kilicho watenganisha ni kifo tu, lakini bado mko pamoja. Unaitwa fulani, unabeba jina la nani? Jina la baba, bado uko naye tu. Unabeba jina la mama, bado uko naye tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia naam, kuna wema, kuna ihsani, kuna mambo ya kuyafanya kuwafanyia wazazi wako hata baada ya kufariki kwao. Ni mambo matano ndugu zangu, kwa haraka haraka. Akasema jambo la kwanza, salatu alaihima, kufanya sala juu yao. Sala maana yake nini? Sala maana yake dua. Katika suratu Tauba sura ya 9 Allah anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasalli alayhim inna salataka sakanun lahum, na wasalie ewe Muhammad hawa wafuasi wako, umma wako, yani waombee dua. Inna salataka, hakika ya dua zako, maombi yako, sakanun lahum, ni utulivu kwao. Kwa hiyo sala kilugha ni nini ndugu zangu? Ni dua, ni maombi. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kuombea dua mara kwa mara. Mimi nasikitika sana kumkuta mtu anawaombea wazee wake eti kwa mwaka mara moja, fungo tatu ndio anakwenda kaburini, anasema tunaenda kupalilia na kupiga dua kwa mwaka mara moja. Aliyekuzaa unatakiwa katika sala zako zote tano wewe unawaombea, na kila utakapopata fursa wewe unakwenda kuwazuru katika makaburi yao. Sheikh, unapowapangia mara moja, subhanallah, hii si haki, si haki hata kidogo. Kwa hivyo kuwaombea dua mara kwa mara, jambo la kwanza. Jambo la pili, Mtume anasema walistighfaru lahuma, kuwaombea msamaha kwa Allah. Kwamba ewe Allah, mzazi wangu ana mapungufu, ana mazuri yake, ana mabaya yake, ya Rabbi msamehe mabaya yake, ya Rabbi usiniumize roho siku ya Kiyama nikimwona unamuingiza motoni, msamehe ya Rabbi, mimi mtoto wake na kuomba umsamehe makosa yake. Umwombee msamaha mzazi wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu pale alipo hawezi tena yeye kuendelea kujiombea msamaha, amali zake zimekwisha katika. Hili la ngapi Waislamu?
La pili, La tatu Mtume akasema wa infadhu ahdihima min ba'dihima. Jambo la tatu, utekeleze ahadi zao ulizowaahidi baada ya kufa kwao. Kwa mfano, alipokuwa haya anakuambia, mwanangu, mimi sitaki jambo fulani, niahidi mwanangu kitu fulani usikiache kabisa. Ahadi hiyo, yale aliyekuwa akikuagiza kuyafanya, unaona kabisa mapenzi yake ufanye hivi uwe hivi, yaendeleze mbele ya Allah. Utaendelea kuhesabiwa ni mtoto mwema, unawaenzi wazee wako hata baada ya kufa kwao. Kuna watu wanakuambia nasubiri tu huyu mzee tu aanze tu kuingia kaburini, kama utaona nyumbani kwako, mimi ninakuja kwa sababu yake yeye tu. Wewe ni asi Sheikh. Yaani kama mpango wako ni kukata mguu kwa sababu akiondoka bi mkubwa au mzee ndo unaondoka, wewe bado hujajua. Mtume anasema endeleza yale waliokuwa wakikuagiza duniani katika yale ya kheri. Kisha la ngapi hii wazee wangu? La nne, Mtume akasema wasilatu rahim allati la tusalu illa bihima, uendelee kuunga udugu unaohusiana na upande wao ambao hauungwi isipokuwa kwa sababu yao. Ndugu yetu Abdullahi Masawe, mzazi aliyemuondokea leo ni mama yake mzazi, sawa? Wanaomhusu mama mzazi ni kina nani? Mama zake wadogo, sawa? Mama zake wakubwa, sawa? Wajomba, Aendelee kuwasiliana nao, hatakiwi kuwakata. Ni furaha ya mama huko aliko akisikia kwamba mtoto wake bado anaendelea na kuwasiliana na ndugu zake. Mtume katika hadithi anasema al-khalatu bimanzilati al-um, mama mdogo nafasi yake sawa na mama mzazi. Kuna watu mama mdogo bye bye, mjomba bwana, mimi toka zamani mimi naye picha haziendi. Picha ipi hiyo? Picha ya kizungu ya Kihindi haziendi picha. Acheni mambo yenu haya. Wewe hata kama haziendi, nenda kumwenzi yule marehemu uliyokwenda kumlaza kaburini, kwamba Mungu anajua mimi naendeleza huyu ndugu na mamangu japo hanitaki. Unaendelea kujipatia thawabu na kuhesabiwa mbele Allah wewe ni mwema kwa mzazi wako. Hili la ngapi ndugu zangu? Salama akasema wa ikramu sadiqihima, muendelee kuwaenzi na kuwakirimu na kuwaheshimu marafiki zao. Allahu akbar. Leo mtu rafiki wa babake au mamake hana mpango nao tena, anaenda kwao wakati mzee alikuwa hai au bi mkubwa alikuwa hai. Haya ni matano kwa haraka haraka. Kina mama mnakumbuka la kwanza? Kuwaombea dua la kwanza. La pili kuwaombea msamaha. Kuomba dua na msamaha vitu viwili, Dua manake ya Rabbi mugize peponi, ya Rabbi mnyanyue daraja. Dua, msamaha manake msamehe makosa yake. Sawa? La kwanza kuombea dua, la pili kuombea msamaha. La tatu utekeleze ahadi na maagizo yao waliokuwa kuagiza duniani, muda wa kuwa ahadi na maagizo yao yote ni ya halali. Sawa jamani, Makosa kusema bwana aliniambia, maskini Mungu mzee alikuwa amekosea, Allah halitaki hili, unamwacha pale kwa ajili ya Allah. La ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, si ruhusa kumtii kiumbe anapokuamrisha kumuasi nani? Kumuasi Muumba. La tatu hili. La nne kwa haraka haraka kuunga ndugu zao. Na la tano kuwakirimu marafiki zao. Hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nyie msiojua kwamba mzazi akishafariki basi ndo wewe ndo huna jukumu tena, ushatekeleza majukumu yako alipokuwa hai. Yale uliyoyafanya wakati walikuwa hai yatakusaidia, na baada ya kufariki kwao bado kuna mambo matano unatakiwa kuyafanya ili uhesabiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba wewe ni mtiifu na mnyenyekevu kwa wazazi wako wawili, na bado unaendelea kuwaenzi kwa kutekeleza mambo haya manne. Ndugu yangu, nadhani ujumbe huu umetosha. Leo nimejikaza sana kusema kwa sababu msiba na mimi unanihusu. Masawe mimi ni zaidi ya ndugu yangu, niko naye zaidi ya miaka 20. Zaidi ya miaka 20 niko naye. Ukiona picha ambayo tuliwahi kupiga miaka hiyo, unaweza kusema huyu si mimi na huyu si yeye. Picha za utotoni, namna tulivyokuwa wadogo.
Tumejuana kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mara ya kwanza kujuana naye nakumbuka anatoka shule ya sekondari alikuwa akiisoma ile ya Forodhani, nakumbuka na uniform zake. Sala ya dhuhuri kanikuta msikiti wa Tungi, nimejificha kwenye uchochoro, nimeshika msahafu nafanya muraja. Nilikuwa nashiriki mashindano ya Qur'ani sana. Nimeenda Misri, nimeenda Irani, nimeenda nchi mbalimbali kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani. Kwa hiyo nikawa najifua mimi kwa ajili ya mashindano ya Qur'ani. Akaingia msikitini akapewa maiki akawa anatoa mawaidha. Nikaona wamejisemea vijana wa sasa ananiwekea usiku. Kwa sababu mimi sitaki kusikiliza mawaidha. Mimi akili yangu nataka kumaliza kile nilichokuwa nacho, nataka kurejea vizuri. Sasa mtu akiwa anaongea na mic anamchanganya, nikatoka nje ya msikiti kabisa. Nikajificha pahala. Alipomaliza akaongea na kiongozi mmoja wa msikiti, nipe shekhe mmoja hapa msikitini akanipe mawaidha ya msikitini kwangu. Mimi kila siku nakuja kwenu, nipe na nyinyi kifaa. Akaletwa na mmoja viongozi, 20. Kamleta, nakumbuka mpaka leo nilivaa suruali nyekundu, nilichomekea kipapa, niliweka mpaka tumboni. Mpaka leo nakumbuka. Bana huyu anaitwa fulani, yuko Forodhani, kijana amiri wa Waislamu kule, na kuomba kwa toe mawaidha. Huyu bwana mwenzetu bana Ustadh Nurdin, wakati huo anaitwa Nurdin, tayari maji na Kishki imekuja juzi juzi. Basi nikamkubalia, nikaenda naye msikiti wa Imani pale, maeneo ya Imani, maeneo yapi? Mikoroshini eh? Mikoroshini. Ndio mwanzo wa kufahamiana naye. Na alilipeleka kwao Machame miaka 19 18 iliyopita. Nakumbuka kwenye khitma ya bibi yake mmoja nikatoa kalima, kisha tukafanya mdahalo kidogo na wazee fulani kule kuhusu dhikri. Tukawa tunakuta wazee wana dhikiri, wakaanzisha pale, bana ustadhi, hebu dhikri vipi? Nikaba dhikri ni ibada kubwa sana, lakini sasa vipi unatakiwa tudhikiri sisi kimya kimya au ndo ya mimi? Nikasema msimamo wangu ni dhikri ya kimya kimya. Shekhe Allah mrehemu, wakati wa pale alikuwa ni mtu mwema sana, mtu safi sana, shekhe wa wilaya nadhani wa BAKWATA. Abu alikuwa wa wilaya wa BAKWATA eh? Shehe nani alikuwa kiongozi wa wilaya, mashallah. Sasa basi tukae. Mwenzangu mmoja akavuruga kidogo ale mdahalo, akawa ameshindwa kuwa na hikma, akawasema vibaya. Nasikia mama wa Kichaga akisema uria kite, nikakielewa kabla hata kukielewa. Unajua jamani, mtu akiongea lugha kutisha unaelewa tu kama hapo unatafutwa. Shekhe, nimejikuta nimeacha vitabu chini ya miti, nimeparamia pickup la Abu Mushi, nikajifunga kwenye gari mimi. Sijui saa ngapi nimeingia, nimepandisha vioo, nasubiria mbwa kufunguliwa. Jamaa anauliza, wewe Mchaga umekijuaje? Nikasema shekhe, mbele ya kufa utaelewa hata Kichina. Juzi nimerudi tena na mke wangu, aliniambia maana wewe unasikia unapasifia Machame Machame, twende. Nikampeleka. Alhamdulillah, nikafikia kwa nyumbani kwa kaka yetu Alisiwa, mama yake Hajat, mashallah, mcha Mungu sana, tumempenda sana mama yule. Tumefikia pale, nikasema jamani, siondoke hapa Machame mpaka mnipeleke kwenye ule uwanja ule tuliofanyia ule nini. Nikaambiwa fungulia mbwa, nikakata midizi yote nikairuka mimi, nikapelekwa, nikaona ardhi iko vile vile, ule mti tuliofanyia mdahalo pale uko vile vile. Nikawasifia sana Wachaga, nikasema leo nimejifunza jambo moja, eneo hili na miaka 20 halijabadilishwa, halijauzwa, liko hivi hivi. Ingekuwa kwetu Temeke Uzaramuni siku nyingi pashapigwa bei na pashajengwa pengine baa au mambo mengine. Kwa hiyo tupo tumejuana kwa ajili ya Allah na tumependana kwa ajili ya Allah. Watoto wa Temeke mimi na yeye wanatuita mapacha wa nje. Na sasa hivi tuna kipindi katika channel ya ZBC2 kila Jumamosi. Kipindi chetu kinaitwa Dhikra, na yeye ndo anakiendesha, ni mwandishi wa habari pia, amesomea uandishi wa habari. Si mnakionaga jamani? Anawakilisha, mnatakiwa mumwenzi sana. Zamani nilikuwa nikijua Shehe wa Kichaga peke yake, lakini nimejua kwa wapo wengine. Sikatai wapo, lakini maarufu yeye inawezekana ka namba moja. Siku moja nilikuwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Nikamwambia mheshimiwa, rafiki yangu anaitwa Masawe, ndugu yangu, pacha yangu, Shehe Masawe. Huyu jamaa siwezi kumsahau kwa kuwa Shehe Mchaga wa kwanza nayemuona ni huyu. Kwa hiyo sitomsahau jina lake. Kwa hiyo hata siku nikikutana naye peke yangu, ambaye Shehe Masawe jambo, lazima niulize kwa sababu kashahifadhi jina na shafahamu kwamba huyu ni shekhe. Kwa hivyo ndugu zangu, tumuombee Allah ampe subira. Amejitahidi kadri ya uwezo wake kumwenzi mamake, kumsimamia mamake, kumtibu mamake, japo yeye, mimi, wewe na mwingine hakuna anayeweza kumlipa mama. Allah ajalie aliyoyafanya yawe katika mizani hasanati yake, yeye na ndugu yake na ndugu zake wote kwa ujumla, na amsamehe mama yetu huyu.
Na ya Rabbi nakuomba na nyinyi semeni amin. Kila ambaye yupo katika uwanja huu wazazi wake wote wawili wamekwisha fariki au amefariki mmoja, ya Rabbi, kwa baraka zako, kwa utukufu wako, wasamehe madhambi yao na waingize peponi. Na kama kuna mtu ambaye wazazi wake wote wawili wako hai, ya Rabbi walindie wazazi wake wawili, wahifadhie wazazi wake wawili. Na kama yuko hai mmoja, basi mtunzie kama mtu anavyotunza mboni ya jicho lake. Ya Rabbi, tunakuomba msamaha wako, tunakuomba ridhaa zako, ridhaa ya wazazi wetu vile vile. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'di tafarruqan ma'suman. Aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma arhamha وتجاوز عنها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من الذنوب الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدل لها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها. إن كانت محسنة فزد في إحسانها إحسانا، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. وسع لها مدخلها ووسع لها قبرها، اجعل قبرها روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرها حفرة من حفر النيران. اللهم ونحن جعلنا بارين لوالدينا، وارحم والدينا ولوالد والدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما.
Unaangalia Asko Online TV, karibu yako.